Hello, hello again, Voice of Siraj on mic, na hii ni Bongo Digital TV. Ni kukaribishe kujoin kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia kutokea hapa Bongo Digital TV. Na leo kwenye Sport Box ni kuhusiana na sakata ambalo linaloendelea kati ya klabu ya Yanga ya wananchi Young Africans, lakini pia klabu ya Lamba Lamba kwa maana ya Azam. Na hii ni baada ya Feisal Salum kuchukua uamuzi wa kuvunja mkataba na klabu ya Yanga kwa kuwalipa zaidi ya milioni 112 katika akaunti ya Young Africa ili kuweza kuhamia katika klabu ya Azam. Lakini mwisho wa siku klabu ya Yanga ilitoa taarifa na kusema kwamba wamerudisha fedha zake zote ambazo alideposit kwenye akaunti ya Yanga ili kujipa nafasi nzuri ya kupata donge nono ambalo alitangaziwa na klabu ya Azam. So kumekuwa na tetesi nyingi na kumekuwa na taarifa nyingi sana mitandaoni kuhusiana na jambo hili. Je, Feisal Salum atabakia Yanga ama Feisal Salum ataelekea Azam? Hili ni swali ambalo mashabiki bado wanaendelea kujiuliza. Lakini katika gemu ambayo imefanyika hivi karibuni kati ya Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Feisal hakuonekana katika timu yoyote kati yao, kati ya Azam wala Yanga. Kwa hiyo watu bado maswali yakawa ni mengi na wakazidi kujiuliza nini ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameweza kuposti video ambayo ilimuonesha akizungumzia sakata hili na kusema kwamba Feisal atabakia kuwa Yanga, na ameongea naye mambo mengi sana kuhusiana na soka, lakini pia kuhusiana na maisha yake. Lakini pia katika video hiyo aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, inawezekana upo sahihi, but kwa ofa yao na kibinadamu maybe approach inaweza kuwa tatizo, ila mimi nilikuelewa my superstar. Ila kama tulivyoongea kwa kirefu, naamini Yanga ndiyo klabu ya maisha yako. Hapa ndiyo kwenye raha zako zinazozidi kila utakachopewa Bongo. Yes, unao wajibu wa kuangalia maisha yako baada ya kustaafu, but kila ufanyalo zingatia maongezi yetu. Unajua jinsi thamani yako halisi. Unadhani ipo timu Afrika hii inaweza kulipa majaliwa aliyokupa Mungu? Azam na viongozi wao niliwaelewa pia konsani yao na ni waungwana mno. Wenzio kambini wanakumiss na wananchi wapo tayari kukupa thamani yako no matter what. And for my fans, hope mnaelewa hii situation. Nataka nisikie wimbo mahususi wa Welcome Back Toto, tuache hisia twendeni tukasimamie uhalisia. Silali hadi African Finest nitakapomwona kavaa jezi namba 6. Abdul Karim Amin na Yusuf Bakhresa, nyie ni zaidi ya watu pamoja na uongozi mzima wa klabu yenu. Feisal ni mwananchi, kisha tuna jukumu naye tumalizane wakubwa. Akaweka na emoji ya kushukuru. Akaendelea kusema nipo huku ghaibuni but Gharib Saidi na president wetu Harris Kamil underscore 88. Mtakuwa mshamaliza huu mjadala wa shabiki wetu, niachieni mie nitaongea nao kwa kituo. Okay, ngoja niende Santorini kuitafuna dunia kidogo. NB, kama nawaona nzala watakavyokonda. Alimaliza Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na taarifa hiyo ya Feisal Salum dhidi ya klabu ya Yanga, Feisal Salum dhidi ya Azam Sports, na kuhakikishia wananchi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba Feisal Salum Abdallah namba 6 bado ni mali ya Yanga na atasalia Jangwani, na kuwaomba mashabiki wamwandalie wimbo mahususi wa Welcome Back Toto ili kumpa motivation Feisal Salum na kuamini kwamba wananchi na mashabiki wa klabu ya Yanga bado wanamwamini na bado wanahitaji msaada wake, na hii kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya shirikisho barani Afrika ambao Yanga ni moja ya klabu ambayo inaiwakilisha Tanzania katika ligi hizo. Una mtazamo gani kama mwana sports? Na hii ni Sport Box kutokea hapa Bongo Digital TV. Hakikisha umeweka comment yako hapo, lakini pia niendelee kukusihi tune on Bongo Digital TV cause Bongo Digital TV it is for everybody. Shout out kwa kwamba tayari umesubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa maana ya kuturn on notification. Tufuate Instagram kupitia ukurasa wetu rasmi wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraj underscore. Mpaka wakati mwingine.